Miradi iko mingi na nimepita kwenye barabara yetu ya lami. Hongera sana, hongera sana. Tunachokifanya sasa wananchi, katika kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maombi yenu yaliyopitia kwa wabunge na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kukubali na kuridhia kuleta fedha, tumeendelea kujenga maeneo yale muhimu ambayo mbunge aliorodhesha na kuomba serikali itekeleze. Tunatambua tuna maeneo ya elimu, maeneo ya afya, lakini miradi ya maji, tunaimarisha kilimo, tunajenga barabara, tunapeleka umeme mpaka vitongojini na kuimarisha huduma mbalimbali. Wilaya hii ya Muleba yenye wabunge wawili, lakini na wilaya nyingine za jirani, namuona Mheshimiwa Rweikiza tulikuwa naye hapa jirani. Fedha nyingi sana tumeileta, na fedha hizi tulishasema zinazotoka kule serikali kuu kwa maelekezo ya rais wetu kwenda kwenye wilaya, kwenda kwa wananchi, watumishi wetu wa halmashauri msiziguse, badala yake pelekeni kwa wananchi wenyewe. Pale ambako fedha hii inaletwa halafu haitumiki vizuri, haijengi jengo lenye thamani, serikali yetu haina mzaha na mtu wa namna hiyo. Nataka niwaambie, serikali yetu bado iko imara kwenye usimamizi wa kila kitu. Rais wetu bado yuko imara katika kuelekeza na kutoa miongozo kwa wasaidizi ambao tunamsaidia kwa karibu ili kuwafikia wananchi mahali mlipo.
Machumu, iko changamoto bado tunayo. Taarifa nilizonazo hapa, wanafunzi wengi wa kike sekondari ndoto zao zinafifishwa, na tunaofanya hilo ni sisi. Tuko hapa na waona. Sasa nataka niwaambie, achana kabisa na matamanio ya kutaka kuharibu mwenendo wa mtoto wa kike. Mwache asome. Tunahitaji viongozi zaidi wa kiume na wa kike. Na kwenye eneo hili rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa kumlinda mtoto wa kike. Hii haimaanishi kwamba hamlindi mtoto wa kiume, lakini ni kwa sababu mtoto wa kike ana shughuli nyingi, anaenda shule, anarudi nyumbani, lazima amsaidie mama kutwanga, kupika na mambo mengine, ana majukumu mengi. Kwa hiyo rais wetu alichofanya ni kutoa fedha zaidi kwenye halmashauri zetu tujenge mabweni kwenye shule zetu. Agizo kwa halmashauri, tengeni mapato ya ndani kuongeza ujenzi wa mabweni kwenye shule za sekondari ili watoto walale huko huko. Na kwa Muleba mna uwezo mkubwa, kwa sababu wilaya hii ndio inaongoza kwa mapato zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka, bilioni 3.5 kwa miezi 6, bilioni 1.775 kwa miezi mitatu. Mna uwezo wa kujenga mabweni ya milioni mia mia mengi tu. Fanyeni hivyo Muleba. Tunahitaji fedha zaidi ili tujenge mabweni, na huu ndio msisitizo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anataka watoto wa kike wafike mahali wasome wakiwa bweni, anakula, anasoma, anacheza, anapata mapumziko makubwa. Hayo ndio malengo ya rais wetu. Lakini mbili, kuna sheria moja ngumu sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Kuna sheria ngumu sana. Kabla hujaamua kufifisha ndoto za mtoto wa kike, jiulize una miaka mingapi? Jua kwanza una miaka mingapi, alafu uongeze miaka hii mara 6.
Miaka hii mara ngapi? Jumlisha na umri wako, utarudi hapo umezeeka, hatutakujua na utakuwa huna kazi kwenye nchi hii, mpaka utakuwa umeshakuwa mzee.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.